Zile njia ambazo tulilelewa wakati ule? Najiuliza, imekuwaje kama tulilelewa katika njia inayopasa, na sasa kwa nini kizazi chetu tunakilaumu? Kwa nini tunafika tunalaumu? Kwa sababu hata hawa wachungaji wenyewe au huko makanisani wanaangalia ni nani wa nini wanasema wasukuma kutulija, ni nani wa kumtenga. Si kila mtu tu kanisani atatengwa kwa makosa aliyofanya, anaangaliwa ni nani wa kutengwa, kwa sababu watu wameangalia sio utu tena, wameangalia vitu kuliko utu. Anaangaliwa huyu ana uwezo wa kuchangia kanisa kiasi gani, uwezo ukamtenga, si ndio? Hiyo ipo wazi, wachungaji wanajua ipo, sisi tunasali kule tunaelewa. Kwa hiyo maadili yameporomoka kuanzia hata huko. Wanatoa sadaka kubwa, wanapewa nafasi kubwa, wanatoa kidogo, wanapewa nafasi kidogo. Hiyo ipo, wala hatuwezi kukataa. Kwa hiyo sisi tumeshindwa kusimama kwenye misingi ile, lakini niseme kule dawati la jinsia au polisi kwa ujumla tunatoa elimu, na ndio lengo kubwa la kuundwa dawati la jinsia na watoto, kwamba wazazi wanakuja, watoto wamebakwa, watoto wamelawitiwa, lakini ukiangalia ni uzembe wa sisi wenyewe wazazi. Kwa kweli, kwa asilimia kubwa ukatili wa kijinsia unafanyika nyumbani, wala hautoki kwa jirani, wala hautoki sehemu gani, kwa sababu kama mfano mtoto kweli amebakwa machungani na jirani, lakini we mzazi ulishindwa kuplay role yako, ukamwacha mtoto mdogo kwenda machungani peke yake. Nani ambaye amesababisha mtoto yule abakwe? Ni mimi mwenyewe ambaye nimemwacha mtoto wangu aende wapi? Porini peke yake, amekosa msaada. Asingebakwa basi angengatwa na mnyama mkali na asingeweza kujitetea. Kwa hiyo yani hata ule ukatili wenyewe tunaosemea ukatili unaanzia nyumbani, na 90% ya ukatili iko nyumbani kwetu sisi wenyewe. Tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu kama wazazi, tumeshindwa kusimama. Sasa hapa tunapokuja kusema kwamba kizazi cha sasa hivi, mimi nahisi kizazi chetu sisi, hicho kizazi cha wazee wetu ndio kilishindwa kutusimamia wale watoto wa sasa hivi, na watoto wakawa wameporomoka. Kama miaka hiyo ya 80 watu walikuwa wanachapwa hadharani na jirani na mambo yalikuwa yanaenda, lakini sasa hivi kweli kuna walimu wanafunguliwa mpaka kesi pale wamemchapa tu mtoto. Walimu wanafunguliwa kesi polisi, kwa nini umechapa mtoto wangu? Baba mtoto amekuja hajaandika, mwalimu tu akitoa adhabu, mzazi anakuja kushtaki. Kwa maana hiyo maadili yameporomoka kwa wazazi. Mimi nasema sisi wazazi ndio maadili yaliyoporomoka, si watoto. Wazazi tumeshindwa kusimama kwenye nafasi kama wazazi. Na nikisema kama dawati la jinsia, kesi nyingi zinazoripotiwa tunaangalia kiini ni familia. Na maandiko yanasema ndoa ndio taasisi ya kwanza kuanzishwa. Na taasisi hii alianzisha Mungu mwenyewe. Na taasisi hii ina kwa sababu ni taasisi ya Mungu mwenyewe, yupo shetani ambaye haipendi taasisi ya Mungu, kwa sababu shetani tangu mwanzo alikuwa na ugomvi na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo taasisi haiwezi kubaki salama, inapiganiwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa dini waendelee kuomba, lakini waendelee kutoa mafundisho, waendelee kusimama. Lakini viongozi wa serikali pia wasikae kimya. Kama hivi ambavyo tunakutana tunakumbushana, lakini mara nyingi maadili yameporomoka. Maadili yameporomoka. Mtu wa mwisho hapa nataka niseme tu point ya mwisho kama point of interaction, alisema Sheikh hapo kwamba haki za wanawake ndio zimeporomosha maadili. Kiuhalisia hatuwezi kuziondoa haki za wanawake ili maadili yakae sawa. Wala haki za wanawake hazijaporomosha maadili. Haki za wanawake zimeleta tu usawa wa kijinsia, lakini hakuna mahali ambapo haki ya mwanamke ikamsababisha mwanamke akasababisha kwamba ndio maadili yameporomoka. Maadili haya yameporomoka kutokana na sisi wenyewe. Baba ameshindwa kukaa na watoto wake akiwa busy kutafuta maisha. Mimi nitasema tu hapa, kama kuna baba ambaye akirudi jioni anaangalia watoto wake kwamba wameshindaje mchana kutwa, ni 1 kwa 10. Mama sisi wenyewe akina mama tumekaa tukihangaika kwamba unatafuta pesa, unatafuta maisha, unatafuta sijui nini, lakini tumeshindwa kuangalia watoto wetu. Tumeshindwa kufanya ile role yetu, yani kama mama ameshindwa kusimama kama mama, amesimama kama mpambanaji, amesimama kama mpiganaji. Mama amesimamia sehemu yake, lakini ilikuwa sio jukumu la haki sawa kwa wanawake kwamba tuondolewe yale majukumu ya asili, hapana. Lakini wazazi pia, alisema mzee mmoja kwamba walikuwa wanakaa kwenye kiringe usiku na watoto wake, baada ya kula anawapa ABC, lakini sasa hivi haipo. Wababa hawajui. Tena wazazi wa kiume hawajui kabisa kama watoto wanaendeleaje. Watoto ambao tulilelewa na wanawake peke yao, na wakati mwingine wakijilea wenyewe, hata wanawake wa kuwalea hawapo. Yaani watoto ambao wanajilea wenyewe, wanajifundisha wenyewe na kujifanyia wenyewe kila kitu. Lakini sisi watu wazima tumekuwa tukikuwa busy na majukumu na tukisema kwamba ni ugumu nini? Ugumu wa maisha. Tukianza kunyosheana vidole hatutafika, lakini tutafute way forward.